Mlango utafunga, wala yadkhuluna minhu ahada, hawaingii wenginewe yoyote katika mlango huo. Allahumma ja'alna min alladhina yad'una fil babi rayyan, Mwenyezi Mungu tujalie tuitwe na sisi katika huu mlango wa Rayyan. Subhanallah. Sharti kusihi kwa saumu yako. Kuna watu watamaliza Ramadhani watasema mimi nimefunga Ramadhani, kumbe hawakuhesabiwa chochote katika saumu zao. Kusema sema watu, kusengenya, vibaraza visivyokuwa na maana, hawana majlisi nzuri, wanakaa katika sehemu ambazo wanajua ya kwamba hazitawapatia chochote watu hawa. Ndio maana Mtume anasema man lam yad'a qawla zur wa amila biha laysa lillahi hajatan an yatruka ta'amuhu wa sharabuhu. Yule mtu asiyeacha kuteta, asiyeacha kusema uongo, asiyeacha kufitinisha, asiyeacha kuzua na akatenda kazi juu ya yale ayafanyayo katika mabaya, hakuna haja kwa Mwenyezi Mungu kwake yeye huyu mja, isipokuwa huyu mja asiache tu kula na kunywa, aende tu akamalizie kula na kunywa, haachi kusema uongo, haachi kuzua. Kwa nini anywe na asiache aache kula na kunywa? Aendelee tu na hizo shughuli. Subhanallah. Ma min muslimin au ma min abidin yasumu yawman fi sabilillahi illa ba'ada Allahu wajhuhu 'anin nari 70 kharifa. Muislamu yoyote atafunga siku moja tu, ile siku moja tu unayofunga wewe kutoka alfajiri mpaka magharibi, ile siku ile tu Mwenyezi Mungu anakuepusha wewe kutokamana na moto kwa umbali wa muda wa miaka 700, kwa umbali wa kharifa 700. Kharifa 700 ni sawa na dunia mara tatu, dunia mara tatu, kutoka mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi mara tatu. Sasa hebu angalia wewe mwenyewe saumu yako ile siku ile moja itakuepusha kutokamana na moto. Kitachotafsiri hayo ni matendo yako na imani yako, ndio itayotafsiri kwamba wewe uepushwe na moto kwa muda huo wa miaka 700, au itatafsiri wewe usiepushwe na moto kwa muda huo wa miaka 700. Chunga sana matendo yako na saumu yako, ile vyema, ihifadhi ili ufikie daraja mbili, iman na taqwa, ucha Mungu na iman. Bas, tuache tena lile zoezi la kufunga kwa ada. Masiku tuliyobakiwa nayo mpaka kufika kiyama ni machache mno. Basi hebu tuzirejeshe imani zetu kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa kiasi kikubwa. Tumtaje sana Allah, tumkumbuke sana Mwenyezi Mungu, basi imani zetu zitahesabiwa ni sahihi, na baadaye Mwenyezi Mungu atatuingiza katika mabustani yake. Allahumma ja'alna min ad-dakhilin al-janna. Subhanallah. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmefaradhishiwa kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum. Mtume anasema as-siyamu Ramadhan katabahu Allahu ala al-umami qablikum, saumu ya Ramadhani ilifaradhishwa na Mwenyezi Mungu kwa nyuma au umma zilizopita kabla yenu, walifaradhishiwa pia kufunga. Mmoja miongoni wao ni Nabii Isa. Nabii Isa alifaradhishiwa kufunga, Nabii Nuhu kafaradhishiwa kufunga, Musa kafaradhishiwa kufunga. Nabii Isa alisimama akawaambia kaumu yake, ya qaum, hawariyina wake masahaba, hal lakum an tasumu lillahi 30 yawman watasaluhu fayu'tikum ma sa'altum bihi fayu'tikum ma sa'altum bihi wal ajru al-amil man amila la. Enyi watu wangu, mtafunga kwa ajili ya Allah siku 30, na mkifunga baada ya siku 30 hizo mkimwomba Mola atakupeni kile mnachomuomba, na kutakuwa kuna ujira kwa matendo yale mtakayoyafanya ndani yake. Watu wakafunga siku 30 mahawariyina wake. Baada ya siku 30 wakamfuata Nabii Isa, wakamwambia ya Isa, qulta lana an nasumu 30 layali Sumna, ulituambia tufunge siku 30 tukafunga. Wa qulta lana anna idha sa'alna Allah sayu'tina ma sa'alna bi. Umesema kwamba tukimwomba Allah atatupa kile tunachomuomba. Wal ajru al-amil liman amila, na kutakuwa kuna ujira kwa mwenye kutenda. Fahal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan minas sama, hebu tuambie basi Isa, hivi Mola wako anaweza kututeremshia meza ya chakula kutoka mbinguni? Hawa watu wa Bani Israila, watu wa Isa, walitaka malipo yao eti iwe ni chakula kutoka mbinguni, mpishi awe Allah, kisha wao wale. Ittaqullaha in kuntum mu'minin. Isa kawaambia muogopeni Mungu, tawakkalu ala Allahi fi talabi riziki, muogopeni Mungu katika utafutaji wenu wa riziki, mcheni Allah, mtegemeni yeye. Qalu nuridu an naakula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lamu an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Tunataka tule Isa katika hiyo meza, umetuambia mwenyewe tutapata malipo, tunataka tule basi, na tena tutakuwa mashuhuda wakubwa, watu baadaye watatushuhudia sisi, watu wa Bani Israili, watu Hawariyina wamepewa meza wale, tutakuamini Isa, nyoyo zetu zitatulia. Hebu tuombe kwa Mwenyezi Mungu atuteremshie meza. Isa alipoona kashashindwa na watu wale, qala Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas sama, tuteremshie meza Allah, tuteremshie meza kutoka mbinguni. Takunu lana aidan liawwalina wa akhirina, itakuwa ni sikukuu yetu kwa mwanzo wetu na mwisho wetu, ayatan minka, na miujiza yako. Warzuqna wa anta khairur raziqin. Qala Allah, Mwenyezi Mungu akasema, inni munazziluha alaikum, mimi nitaiteremsha hiyo meza. Faman yakfur ba'du minkum, mwenye kunikanusha baada yake kuiteremsha hiyo meza, fa inni uadhibuhu adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin, wallahi nitampa adhabu sijapata kumpa adhabu hiyo kiumbe mwingine yoyote katika ulimwengu huu. Ikaja meza, wakaambiwa wale, wakakataa kula. Mwenyezi Mungu akawageuza kuwa nguruwe wote wale. Masahaba wa Mtume walipolisikia hili, wao hawakutaka makubwa, bali walisikia kutoka kwa Mtume anasema, lisaim da'watun la turad, mwenye kufunga ana dua hairejeshwi. Hapo uliko unafunga una dua hairejeshwi, hairejeshwi kabisa. Muombe Allah sasa hivi hapo, mwambie Allah, mimi nina uhitaji wa kitu fulani fulani, hairejeshwi. So funga dua yako hiyo utakayoiomba. Allah anajibu dua zote. Thalathatu da'watun la turad, mwenye dua watu watatu dua zao hazirejeshwi. Addu'a as-saim hatta yuftir, dua ya mwenye kufunga mpaka muda wa kuftari pale. Addu'a madhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa. Wa du'a al-adi, du'a al-imam adil, na dua ya imamu mwadilifu. Fa inna Allah rafa'aha biha yawm al-qiyama thumma futihat laha abwab as-sama thumma yaqul wallahi la ansurannaka walau ba'da hin. Mungu anaifungulia milango ya mbingu, kisha anasema dua hii nitaijibu hata kama ni kwa muda mrefu baadaye, lakini sharti Mwenyezi Mungu ataijibu dua ile. Inna Allah la yabsutu an yabsuta al-abdu ilayhi, inna Allah la yastahi an yabsuta al-abdu ilayhi yadayhi yasaluhu fihima khayran fayaruddahuma khaibin. Mungu anaona haya kumwona mwanadamu anainua mikono anaomba khairi, alafu irejeshe patupu mikono ile. Anaona haya Allah. Kwa hiyo tumuombe Allah katika mwezi wa Ramadhani atupe ayyaman ma'dudat, siku zenyewe ni chache tu. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra, yule mtu ambaye mgonjwa yupo katika safari atafunga siku nyingine, hakukalifishwa mtu, atafunga siku nyingine. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wale wasioidiriki kabisa kuiweza kuifunga hiyo saumu basi wawalishe maskini. Kwa hiyo kuna wagonjwa, kuna mgonjwa mwingine hawezi kukaa na njaa hata dakika moja, alishe maskini. Au kama ana nduguye anamwamini, amwambie ndugu yangu, mimi saumu siwezi kufunga, baada ya saumu naomba uzifunge hizi siku 30 kwa ajili yangu, imesihi. Hawezi nduguye, basi yeye mwenyewe achukue pishi sawa na kilo 2.5 alishi katika kila siku atakayoacha katika mwezi wa Ramadhani kumlisha maskini. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun la, kutoa ni bora zaidi. Wa antasumu, lakini mkifunga, khairun lakum in kuntum ta'lamun, ni bora zaidi kwenu ikiwa mnatambua. Masahaba walipofaradhishiwa saumu na ikaja hii aya kwamba siku zenyewe chache tu, aliye safarini mgonjwa hawezi kuifunga atoe fidia. Kwa hiyo kumbe Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wale ambao hawawezi tu kufunga, hawawezi tu, mimi siwezi tu kufunga, alishe maskini. Basi na hawa masahaba wao walikuwa hawataki tu kufunga ile siku, hawajaiweza tu ile saumu, basi ikawa wanalisha maskini katika kila siku. Lakini iliposhuka aya wa antasumu, lakini mkifunga khairul lakum, ni bora zaidi kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa mnatambua. Basi masahaba wakaacha kutoa zaka, wakaacha kutoa fidia, wakaanza kufunga. Kwa hiyo kule majumbani wako wagonjwa, wako walio safarini, ingawa sasa hivi safari zetu sio za muhali sana. Kwa hiyo watu wana uwezo wa kufunga, insha asama wa insha yuftur. Anaweza akafunga yule aliyekuwa safarini, anaweza asifunge yule aliye safarini, lakini sharti ya kwamba ile siku awe kafanya jambo, ima kwa kutoa fidia au kwa kuja kuilipa baadaye au kwa kufunga ndani yake. Mchaguzi ni kwake yeye mwenyewe. Watukufu wa Islam, kadri ya siku zitakapokuwa tunakwenda, tutaelezana fadhail za Ramadhani na yaliyofungamana na mwezi wa Ramadhani, ili Mungu atulipe zaidi na zaidi. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu akubali saumu zetu tunazozifunga, akubali visimamo vyetu tunavyosimama, akubali tilawa zetu tunazozisoma, akubali tarawehi tunazosali, akubali kila matendo mazuri ambayo tunayafanya katika mwezi wa Ramadhani, na atusamehe madhambi yetu yote yaliyotangulia na yajayo ya baadaye, na atusamehe na atupe rehema zake Mwenyezi Mungu, na atutazame kwa jicho lake la rahma, na akatutoe katika moto wake wa Jahannam kesho kiyama, tusiwe miongoni mwa watakaoingia huko motoni. Biidhnillah, kuna channel zetu mbili hizi hapa. Kuna channel inaitwa Safari TV Online, huwa mawaidha tunavelega kule. Kwa mtu ambaye atakosa dhakwa hii akaitamani tena, basi katika hizi channel ipo, pamoja na channel ya Mihra TV inayoongozwa na Sabri. Sasa hivi wapo live, anapeleka matangazo kwa ndugu zetu walio mbali ambao hawakuweza kudiriki katika sehemu za misikiti, na wao wakawa wanawaidhika kwa namna moja au namna nyingine. Kwa hiyo tutakuwa nao na nitakuwa pamoja nanyi Waislamu katika msikiti huu Masjid Huda kwa muda wa siku mbili katika kila wiki, siku ya Jumapili kama leo na siku ya Jumatatu kesho biidhnillah. Insha Allah tutakapokuja tutakisoma kisa cha watu wa pangoni biidhnillahi taala. Na wiki ijayo tutakuwa tunaendelea Jumapili na Jumatatu. Siku ya Jumanne na Jumatano tutakuwa katika msikiti mmoja unaoitwa Masjid Arafa iliyokuwepo zake hapa Sateni Santana, maarufu Santana kule Masjid Arafa. Napo pale tutakuwa tunazungumza ma hadatha fi Ramadhan, matukio makubwa yaliyowahi kutokea katika mwezi wa Ramadhani. Kadhalika tutakuwa tuna qusasu ashabi Rasulillah, visa vya masahaba wa Mtume katika siku ya Alhamis na Ijumaa katika Masjidi Shura iliyokuwepo Mwembe Makumbi juu ya kilima. Katika kila siku ya Alhamis na Ijumaa tutakuwepo pale. Tunamuomba Mwenyezi Mungu katika haya ya kheri ambayo tunayafanya ajalie ni katika mizani zetu za thawabu zitakazotupeleka katika pepo yake biidhnillahi taala. Tuombe dua sana katika mwezi wa Ramadhani huu, na insha Allah Mwenyezi Mungu atukubali matendo yetu. Watukufu wa Islam, pia kuna watu wana haja, kuna watu wananidai sana disc, compact disc CD. Zile CD zipo biidhnillahi. Kesho kwa mwenye kuzihitaji atamfuata Sabri, atauziwa moja inauzwa, atatajiwa kule bei sijui kiasi gani, lakini biidhnillah atamfuata yeye, atapata zile CD za mawaidha yetu ambazo au darsa zetu ambazo tulikuwa tunafanya hapa Mkele, kule Sateni na sehemu zingine, atakuwa anapata mawaidha mbalimbali. Kwa hiyo atamfuata yeye, atauziwa. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم فيفوز المستغفرين ونجاة التائبين. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا وعذاب الآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا وعذاب الآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. لا إله إلا Anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin faghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur rahim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassir alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami' hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane kesho biidhnillahi taala.